Lakini tunazungumza mara nyingi wanaume watupu. Tukienda kwenye kupanga mambo ya familia tunawakuta wanawake wanasubiri siku ya kupiga kigelegele, japo harusi yetu eh. Sasa dunia ya leo inasema hebu tuzungumzeni kwa pamoja, kwa sababu wanawake ni sehemu ya maendeleo na wanaume ni sehemu ya maendeleo. Kwa hiyo kwa kitambo hivi masuala ya uongozi, masuala ya usimamizi wa maendeleo yetu yamekuwa yakisukumwa na wanaume, yanaenda. Lakini kama yangepata mikono yote ikashikamana, mkono wa kiume na mkono wa kike, bila shaka tungefikia mahali pakawa pazuri zaidi. Kwa hiyo tunazungumzia, jamani, skuli hii hapa, tukitengeneza kamati ya skuli, basi wanawake wawemo, wanaume wawemo. Kuna yale ambayo watayajua wanawake na yale ambayo watayajua wanaume, wakishirikiana, wakiyazungumza, basi tunafikia maendeleo ya pamoja na maendeleo mapana. Kwa hiyo dhana ya mradi wetu kwa muda wa kitambo chetu hiki chote tutakuwa tunazungumzia na kuhamasisha kwa vipi wanawake watakuwa sehemu ya uongozi tangu ngazi ya shehia, tangu ngazi ya skuli, tangu ngazi ya wadi, na baadaye uko mbele watakaoamua kwenda kwenye baraza la wawakilishi, kwenye wabunge, kwenye mambo mbalimbali. Lakini tujikute kwamba tunasukuma shughuli zetu, tunasukuma tukiwa wanawake, tunasukuma shughuli zetu tukiwa wanaume.
Naitwa Rabia Alidi ni mwenyekiti wa mabaraza ya watoto kutoka Shehia Mkwajuni Kaskazini A. Fursa kweli sisi wanawake tunapewa, si masihara, lakini pana kama choo fulani hivi kwa sisi wanawake kwa wanawake, lakini inaweza kuwa kitu kinatokea ukenda ukaomba we mwanamke, lakini wale wale wanawake wezio wakakutilia chuvi, sipewe kwa sababu katakuja vaa vizuri, kwa sababu katakuja pendeza yeye, kwa sababu sijui katakuwa hivi. Inakuwa ile chuki binafsi sisi wanawake tunazo nyingi, si kama fursa hatupewi. Hilo mie ndo naloliongelea. Asanteni sana.
Ninachoomba kina mama wenzangu, tujiamini kwanza, tujiamini. Ujiamini ili uweze kupata yale madaraka, wala usiwe na hofu ukasema mie nitakapochaguliwa sijui nitaendesha vipi huu uongozi, sijui mie nitafanya hivi. Ukiona umechaguliwa, ina maana hao kina mama waliokuchagua na kina baba wamekuona kama unafaa katika ile jamii. Sasa naomba msichoke kuja kutupa hii elimu leo, iwe sio mwanzo wala mwisho. Nitakuombeni muje tena tuwakushani haki na mama wenzangu, ili muje kuwapa hii elimu angalau labda kidogo, angalau huu uongozi wa hapa matawini tu waanze kushika ile, mtu aje aanze kujitambua kama yeye, ina maana mie nikishika uongozi naenda hivi hivi na kwenda, ndo kwa sababu uanze chini ndo ende juu. Hiyo ndo maoni yangu.
Amina Wachanwali. Mimi kwa upande wangu ilikuwa anatoa ushauri kwao TAMWA. Hii elimu kuhusu hii nafasi ya viongozi kwa wanawake, ya uongozi kwa wanawake isiishie kwenye shehia tu, hata maskulini wawe wanaitoa, kwa sababu hata hapa kwenye skuli yetu utakutia mfano ndo inapigwa kura na tafutwa rais wa skuli. Viongozi wanawake wanajitolea kugombea nafasi za urais, lakini wale wanafunzi wenyewe hasa wanasema si hatupo tayari kumpa urais mwanamke, kwa sababu yani uongozi hasa tangu huko zamani amepangiwa mwanamme, kwa hiyo itaendelea kuwa mwanamme tu na mwanamke hawezi kuwa kiongozi. Sasa mimi nilikuwa naomba yani hata humu maskulini na hizo sheria ambazo hawajazipanga wazipangie kuzipatia hiyo elimu ya uongozi, kwa sababu hata hapa skulini wanafunzi wapo wana uwezo wa kuwa viongozi, na tunavyoambiwa kuwa mtu huwa anaanza kujijenga tabia yake tangu mdogo. Kwa mfano mtu tangu mdogo yeye keshaanza kuzoea hapa skuli alikuwa kiongozi, alikuwa nani, inakuwa ni rahisi hata akienda katika jamii kushiriki na kuwa kiongozi bora. Asante
sana. Ni wakati mwafaka katika kuhamasisha swala hili la kumwona mwanamke kwamba anafaa kwa kiongozi bora, lakini tunataka tu tuhamasishe wanajamii, hususan wanaume, viongozi wa dini, akina baba na watu wa vyama vya siasa watambue kwamba mwanamke na yeye ana uwezo wa kugombea katika nafasi mbalimbali, na atakapogombea basi mchango wake utakuwa ni mkubwa na bila shaka utakubalika katika kusukuma mbele maendeleo ya taifa na jamii kwa ujumla. Na kama mifano ilivyotolewa katika viongozi mbalimbali ambao wapo katika wilaya yetu, wametoka katika wilaya hii au mkoa huu wa Kaskazini Unguja, na wanafanya kazi vizuri sana. Kama tulivyosema pale mwanzo kwamba leo tumeanza, huu ni mkutano wa mwanzo Tukiwa hapa pale na naamini mimi kwa mtazamo wangu naona tumekwenda vizuri na nategemea kwamba katika shehia nyingine tutafanya vizuri zaidi, na kama ilivyoelezwa kwamba tunaelekea Mkwajuni pamoja na Potoa, lakini mwenyewe Maalim Hassan ataelezea kwa nini kachagua shehia hizo, lakini pia tutakwenda kule Kaskazini B katika mkoa huu wa Kaskazini, na tutaendelea mchakato huu pia katika wilaya nyingine. Lakini pia tumepata wazo hasa tulivyoona wanafunzi wamekuwa wako active sana na wao katika kutetea haya masuala ya kutaka hizi nafasi za uongozi pamoja na kuelezea zile changamoto zinazowapata watoto wa kike hasa katika ngazi ya familia, ambapo huko ndo tunatakiwa tuanze kutayarishwa, lakini inaonekana huko nako pia kuna changamoto. Kwa hiyo inaonekana pia kuna haja ya kuja maskulini na kuhamasisha. Naamini tukianza mchakato huu tutaanza kuibua wale viongozi tunaowategemea baadaye, kwa sababu lengo la mikutano hii pia ni kuibua wale viongozi watarajiwa katika uchaguzi ujao.